Bila shaka wewe ndio Dr. Mwanjelwa.
Naam, mimi ndiye.
Dokta, ndugu yangu hapa anasumbuliwa sana. Na nadhani kuhusu kinachomsumbua atajieleza mwenyewe.
Kijana, unasumbuliwa na nini?
Dokta, nasumbuliwa na tumbo, limenianza muda mrefu sana. Yaani limeanza tena.
Pole.
Yaani kuna muda anasikia kwenda haja kabisa, lakini nikifika kule hamna chochote tu.
Sawa, nimekuelewa. Relax. Zipo dawa za kuweza kukufanya ukarudi kwenye hali yako vizuri kabisa. Sasa unanisikiliza? Dawa ya kumtibia ipo. Ina thamani ya pesa kidogo tu. Ina thamani ya pesa kidogo. Ni kiasi cha 180,000 tu anakuwa yuko. Ni tu kuangalia sasa jinsi gani ya kulifanya zoezi likawa jepesi juu ya huyo mgonjwa.
Sasa dokta, sisi kiasi tulichonacho kikweli ni pungufu.
Naam. Sawa.
Tuna kiasi kidogo tu. Na unavyoona ni bora tukarudi kesho kutwa ili tuwe tumejipanga vizuri kabisa.
Aha. Sasa mna kiasi gani hicho kiasi kidogo ni kiasi gani?
Tuna 70,000 tu dokta.
70,000. Ah, pesa hiyo kwa dozi hii ni ndogo sana, chache. Mimi nadhani cha kufanya sasa, mngeenda mkaiongezea ili mje mpate full dose ili aweze kupona kwa haraka.
Sasa basi kama ni hivyo, tuombe kesho kutwa turudi tena tukiwa tumeshajazia kiasi.
Ah, Sasha. Mke, mambo?
Kwa habari ya kazi.
Mungu mwema, kazi nzuri.
Alafu kama kuna sehemu tumeshawahi kuonana.
Fikiri tu kwanza muonekano unaoniona ni sahihi. Nimefurahi sana, nimepata mtu sahihi, tutafika mbali sana. Leo nikaona nije sasa kwa ajili ya kuchukua ile ambayo ni tiba.
Ndio. Ni sawa.
Lakini sijaja hivi hivi. Leo utafurahi sana. Epa so kumbe pateto hapa tembo ndu epepe renarupe. Watu wanachanganyikiwa na wanatakiwa watibiwe vile vile. Sawa. Sikusahau nimekuja na bahasha. Mzigo wako hapa.
Yaani hadi mimi bibi sasa naanza kupokea bahasha. Hey, maana natamani kufungua lakini ambaye mwenye pupa hadiriki kula tamu. Kwa inabidi niwe mpole ili niweze kuzipata hizi tamu.
Nimekumbuka. Wewe ni mtumiwa wangu, ni mwizi. Ulinikimbia, leo unikimbii mimi na wewe moja kwa moja hadi kituoni. Tena ngoja niongeze nguvu.
We. Sasha. Upo sawa sawa? Yaani wateja wangu uwakamate, uwapeleke kituo cha polisi. Umejioa eh? Au ndo unaleta pesa, unaenda saluni, unapendeza kama hivyo, afu nisikilize. Ili umkamate mteja wangu kwenye ofisi yangu, hakikisha unamkamata nje ya mita 1000 tokea usawa wa ofisi yangu. Sio, umenielewa? Wewe vipi bwana? Nyie vijana, nendeni mjipange, kesho kutwa mrejee kama mlivyoahidi.
Nashukuru sana daktari.
Yeah.
Leo umemkimbia kifua, ila nitamtafuta, najua mimi wapi nitakapo.
Hebu kaa. Niambie kilichokuleta. Una shida gani? Ofisi yangu sio sehemu ya kukamatia vibaka, ili sio eneo lako la kazi. Umenielewa mke? Niambie kilichokuleta. Mose umemwona pale nje?
Mose ndo nani? Ndio hizo dawa unazouza au?
Wewe bwana una shida wewe na sekera. Haya. Naona huna la msingi lilokuleta, hebu fanya tuondoke basi.
Sio Endelee.
Hapo mimi nafikiri sasa mambo yetu ndio yatakwenda sawa sawa.
Kweli kabisa.
Na ninachokuomba kitu kingine, tuendelee na msimamo huu huu. Tuzipige hela mpaka zikome ubishi.
Endapo kila kitu kimekwisha, maana na dawa yenyewe tayari kwamba sio ni anti nini, umeniambia anti, mimi najua tu matibabu kwamba hiyo tayari imeshakamilika na yenyewe.
Antidote safi sana. Lakini nakukumbusha tena, usijisahau ukaona kwamba hii hela imekuwa nyingi sana tukapoteana, tukaharibu kilinge. Haitakuwa jambo jema.
Nilishakuhakikishia, yani mimi na wewe tutaenda bega kwa bega, mguu kwa mguu. Kama ni kupotea basi tunapotea wote kwa pamoja, asiwepo kupotea mmoja akamwacha mwenzake. Mimi nadhani hapo tuendelee kupambania kuitafuta hela.
Asante, nashukuru sana bibi. Basi sawa, tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Naona umetulia saa hizi. Ndani kumetulia kimya, hakuna kelele. Na atakaye nipigie kelele siku mbili hizi namuweka ndani. Siku hizi mtu anatoka akili imemkaa sawa.
Sasa mimi hapo kosa langu ni nini?
Nakwambia tu kwa sababu sitaki makelele. Yaani wenzako walivyoondoka nimepumzika. Mimi makelele sijazoea, nina maana kichwa changu kina mambo mengi. Kazini kuna mambo mengi. Ile makelele wa wa wa, yaani sasa nimetoa maamuzi ni ndani. Muulize bwanako kilichomkuta. Nimemweka ndani bila huruma, simuogopi mtu.
Mimi hapo sina neno tena na nyie, zaidi zaidi kuwaombea tu wewe, mume wetu na wake wenzetu ambao wameondoka. Mungu tu awasaidie.
Mungu atusaidie nini? Yaani mimi Mungu mpaka sasa hajanisaidia hapa, mpaka nimesoma, mpaka nimekuwa polisi, Mungu bado hajanisaidia mimi. Umesikia sasa? Kama wewe unawataka ndugu zako unaombea, wenzako yamewashinda. Mwenzio kajifanya mwandishi wa habari, ndio imemshinda kaenda kuandika habari za nyumbani kwao. Huyo mwingine sijui ndo anajifanya nesi, kaenda kuuguza mizimu kwa huko kijijini, ndio imemshinda.
Natamani tuendelee kuishi kwa upendo, kwa sababu ile familia ambayo ilikuwepo tulikuwa tunaishi kwa amani, kwa furaha. Hivi tulivyobaki wawili bado si unaona na makelele bado yanaendelea.
Hili na lenyewe naomba ulioshe ndugu yangu. Likishuja maji lichukue ndani, naomba unipasie. Kesho nawahi kwenye majukumu yangu ya kikazi. Sawa?
Sawa, hamna shida.
Habari za kazi dokta?
Njema.
Samahani dokta, mimi nina changamoto na katika pitapita zangu huko barabarani nimekutana na mabango yako. Kwa hiyo nikasema bora nije ili nipate utaratibu, na sijui nilikuwa nawasiliana na wewe.
Hapana, itakuwa wasaidizi wangu. Endelea tu na kusikiliza.
Asante. Bana dokta, changamoto yangu kila nikibeba ujauzito unatoka, na nimezunguka mahospitali na mahospitali lakini sijapatiwa tiba.
Kwa sasa hivi dawa za maradhi hayo tumeishiwa, ila natumaini baada ya wiki moja au mbili tutaiagiza Kongo na itakuwa imefika, na nadhani ikifika basi itakuwa ndio mwisho wa tatizo lako.
Jamani, hamna shida dokta, yaani mi hata ukisema mwezi, kikubwa tu nipone, tatizo langu liweze kutibiwa, kwa sababu yaani kuna muda huwa inaniumiza sana.
Umeolewa?
Sijaolewa.
Moses,
Naam.
chukua mawasiliano ya dada. Tutakapokuwa tayari tutampigia simu kwa ajili ya kumtibia.
Bila shaka.
Hebu nielezee kwa uzuri zaidi ili nikuelewe, sawa?
Dokta, mimi naumwa. Kiuno kinaniuma sana.
Yaani kinakumaje umaje? Unajua ukiwa muwazi ni rahisi mimi kujua ni namna gani naweza kukusaidia.
Yaani dokta, kuna baadhi ya kazi nashindwa kabisa kufanya. Kinaniuma sana, yani kinanikaza.
Alafu unajua hiyo tatizo dogo sana.
Ndio dokta.
Dawa umeshaipata.
Ndio.
Na dawa yake iko hivi. Ni lazima kwanza niulize swali.
Ndio.
Wewe una mpenzi?
Hapana dokta, mimi sina.
Oh. Labda pia niulize swali moja.
Ndio dokta.
Kiuno kinapokuwa kinakuma huwa upati miwasho miwasho kidogo, yani kama kuna vitu vinanyevua nyevua?
Ndio dokta, kuna muda najisikia muwasho.
Hapo sasa ndio penyewe.
Ndio.
Sasa yani nikwambie.
Ndio dokta.
Hapa palipo tayari dawa umeshaipata. Yaani ndio maana unaumwa. Yaani kuna baadhi ya vitu ambavyo havijakaa sawa katika mwili wako. Kiuno kinasumbua, alafu unajisikia mwili una joto sana, si ndio?
Ndio. Ndio dokta.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio dokta.
Hapo ulipo, nyanyuka, njoo huku nikupake dawa.
Ndio. Ndio dokta.
Ila sharti usiwe na mdomo.
Sawa dokta.
Kila kitu kitakaa sawa.
Sawa dokta.
Nyanyuka.
Dokta, zipo tena?
Nafungua zipo. Kwani hutaki kupona?
Nataka.
Hautaki nikupake dawa?
Nataka kupona.
Umeshasema mwili wako unajisikia mwasho, si ndio? Unahisi kama unataka kupasuka hivi.
Ndio dokta. Ndio.
Imeisha hiyo. Takiwa upate dawa ambayo hebu huko. Yaani hapo sasa. Tulia. Wewe unataka dawa kuingia?
Ndio dokta.
Tulia, unapona leo leo.
Ndio.
Unataka kupona?
Ndio dokta.
Cha kufanya wewe upone.
Dokta.
Tulia basi na dawa hiyo inaingia. Dawa